Lakini moja kati ya habari wanasema Yanga yaikamia Copco. Copco wapo First League Division. Yani tukisema kwa lugha rahisi ligi daraja la pili. Sasa Yanga wanaikamia timu ya ligi daraja la pili. Yani zile hasira za MC Alger wanataka zihamie kwa wale Copco wale.
Ndio. Mchezo ni mchezo tu, wakikamia pia wanaweza wakafungwa na hao vijana.
Bwana Yanga wafungwa na Copco.
Huo ni mchezo. Mchezo uwanjani bana.
Ni kitu ambacho hakiwezekani mzee. Wewe utakuwa ni Simba mzee wangu.
Wanaweza wakafungwa.
Na wewe mzee utakuwa ni Simba wewe.
Mimi ni Simba.
Ndio maana unasema hivyo.
Simba.
Yaani Copco wamfunge Yanga mzee?
Mimi ni Simba. Anafungwa.
Hapana bwana. Yaani kwa mbinu gani hizo?
Mpira dakika 90.
Mbele ya Ikangalombo, Azizi Ki.
Ya. Azizi Ki na nini bana, siku hizi anarukaruka tu uwanjani. Eh?
Mzee, umemsahau Azizi Ki eh?
Hamna kitu sasa hivi. Hamna kitu.
Mzee wewe unajitetea tu mzee wangu.
Hamna.
Azizi Ki, Pacome Zouzoua, Copco ndo washinde.
Hakika hiyo. Hamna. Wale washakuwa wazee sasa hivi.
Mzee wangu.
Haki ya Mungu washakuwa wazee.
Walikupiga tano wale mzee.
Hamna. Hiyo sasa hivi wasitegemee kupiga tano tena.
Bwana Simba mmechangia milioni 64.
Tegemee kabisa.
Kwanza mzee na wewe umechangia milioni 64 ile.
Mimi nimechangia 5,000.
Umetoa 5,000. Hongera sana mzee. Hongera sana. Hivi kuna baadhi ya mashabiki wengine wanasema eti sio sawa.
Kwa nini?
Yaani kwamba ilibidi wawajibike viongozi.
Sio wanaipenda timu yao? Hapana, wanaipenda timu yao. Wanaipenda timu yao ndio maana wanaichangia.
Umetoa shilingi 5,000 katika milioni 64.
Mmoja wapo nimetoa 5,000.
Hongera sana mzee. Na bado kama milioni 30 na hivi mlipe deni.
Zitapatikana tu. Zitapatikana.
Ila hii imekuwa kama funzo eh?
Ila tajiri amesema haya ni mambo ya kawaida. Hela anayo, anaweza akatoa hata yeye mwenyewe tu. Sasa washabiki wanasema lazima tumsaidie tajiri.
Kweli kabisa bana, kwema kaka.
Kwema sana.
Mashabiki wa timu gani mzee?
Mimi mshabiki wa Simba.
Simba umechangia faini?
Nimechangia shilingi 2,000.
Shilingi ngapi ulitoa? Hongera sana kaka. Hongera sana. Ila hii imewafundisha sasa.
Kwa kwetu ni kawaida yetu. Na sisi nao unajua Simba walivyo. Simba hata kuingia mashabiki uwanjani tumekuwa tulipiwi tiketi. Tumekuwa tukiingia sisi wenyewe na tulishawahi kuwa mashabiki bora Afrika. Hiyo kwetu na wewe mwenyewe inathibitisha na inajulikana.
Kabisa.
Na hawa wananijiita hawa wenzetu majirani wetu Yanga kukanyaga uwanja wa Benjamin Mkapa sasa hivi no, ule uwanja sasa hivi umeshakuwa wa Simba, na msimu huu atakayeingia pale ni Simba tu, labda wategemee mgongo wetu wa dabi kukutana pale.
Yanga au nani? Kwa nini?
Sisi hapo uwanja wetu msimu huu utakuwa unakarabatiwa kwa ajili ya Simba tu,
Yaani kiaje sasa kwa ajili, yaani ukarabatiwa kwa Simba kiaje sasa mzee wangu?
yaani mandhari yake utakuwa unarekebishwa kwa ajili ya Simba tu, muonekano kwa ajili ya Simba. Na hisi nao unajua ule uwanja ulishawahi kukarabatiwa kuja kucheza FL ni kwa sababu ya IFL ile mbuzi wa Mkapa, ni kwa sababu heshima hapa Tanzania, kutangaza ligi hapa Tanzania imetangazwa na Simba na wengi wanajua na maana ya FL alipo inafunguliwa hapa Tanzania, ndio, na soka la Tanzania linajulikana Afrika, limeshakuwa nafasi ya 6 na tulikotoka tumejipapatua na mpaka nafasi ya 6 tumefanya kazi kubwa sana.
Nini FL eh? Ilikuwa ni FL ile nimekumbuka. FL wakati inaletwa ile.
Ndio tunashukuru Wallace Karia kwa madaraka yake amefanya kitu kizuri na soka linaonekana, na kusema na kweli tunampongeza na azidi kukaa kwa muda mrefu, kila mafanikio yameonekana. Na Simba msimu huu ni ubaya ubwela tu, na msimu huu wanatuonea wivu, wavumilie.
Wanaonea wivu. Wakina nani sasa wanaonea wivu? Mashujaa eh?
Wanajulikana,
Au Kagera Sugar? Wakina nani sasa wanakuonea wivu kaka?
wapo nyuma yetu hapa. Wanatuonea wivu.
Kwa kuingia robo finali ndio akuonea wivu.
Sasa wamekuwa wanasema tunawaombea, lakini sasa kwenye moyo inawauma, sema wapigwe,
Yaani inawachoma wakina machozi, inawachoma.
inawachoma. Na nakwambia hivi, huenda na msimu uliopita waliingia robo finali kwa bahati mbaya, yaani kwa bahati nasibu, huenda sio uwezo wao. Yanga kusema na kweli, misimu kama yote wao wamekuwa wakiishia hata makundi kuinusa, pengine hata msimu uliopita pengine yani ilikuwa ni papatu papatu, huwezi kulingana eti umelingana na mtu point ukaenda labda kwa head to head, na hiyo kubahatisha tu nasema mimi.